Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Al-ikhwa, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nitumie fursa hii kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila kuwasahau masahaba zake Mtume waliojitolea kwa mali na kwa nafsi zao kwa kutetea Uislamu ukafika huko kwetu katika sura kama hiyo unayoiona. Na tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie radhi zake ziende kwa wote watakaofuata mwenendo kama wao mpaka siku ya Kiyama. Mpendwa mtazamaji, katika kipindi chetu kilichopita tulizungumzia alwahyu wajibu al-aql, kwamba wahyi ndio huielekeza akili, na tulichokuwa tukisisitiza mwanadamu asijiamini sana kwa akili aliyonayo, wala asijiamini sana kwa elimu aliyonayo, asijiamini sana kwa taifa alilonalo, wala asijiamini sana kwa mahali alipo, asijiamini sana kwa utajiri alionao, wala asijiamini kwa chochote kisichokuwa ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa kullu ma siwa Allahu fahuwa muftaqir, kila ambaye yeye sio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyo sio maskini, ni fakiri, bila ya kujali ana mali za kiasi gani. Kama yeye sio Mwenyezi Mungu, huyu ni fakiri, ana mahitaji mengi sana anayoyahitaji kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kubwa zaidi anahitaji maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata ya namna nzuri ya matumizi ya rasilimali aliyonayo. Alwahyu yuwajibu al-aql, wahyi ndio unaoelekeza akili. Ulimwengu wetu leo unapata matatizo kwa sababu tumeweka mbele akili zetu na tumeweka mbele elimu tulizo nazo, tumewaweka mbele wataalamu tunaodhani kuwa wataalamu, na tumeweka mbele wajuzi tunaodhani kuwa wajuzi. Lakini angalia muujiza wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hivi tumepata mtihani ulimwengu mzima wa ugonjwa wa corona. Angalia muujiza wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni mtihani wa ulimwengu mzima wa ugonjwa wa corona, unafika kwa watu wote, na alhamdulillah umeenea kwa kiwango kikubwa sana kwenye mataifa yaliyoendelea na hata mataifa yasiyoendelea. Kwa wale ambao ilikuwa sisi tunaugua tunafunga safari kwenda kwao kwa ajili ya matibabu, sasa na wao ndio wanaugua zaidi, wanapata tatizo zaidi kuliko sisi, ingawa ugonjwa uko kila mahali, kule kwao upo na huku uko kwetu upo. Hii angalia ni muujiza wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa namna gani Mwenyezi Mungu anaweza kumwepusha mwanadamu na jambo bila ya kujali ana ujuzi ama hana ujuzi. Ndio maana katika ile neema tulisema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an amesema, fa ammal insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akramani. Ama mwanadamu anapojaribiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa akramahu wa na'amahu, akakirimiwa akapewa na Mwenyezi Mungu, fayaqulu rabbi akramani, yeye haya sio maneno ya Mwenyezi Mungu. Mungu anaripoti kwamba mwanadamu anapopewa na Mwenyezi Mungu, amal insanu idha mabtalahu rabbuhu, ama mwanadamu anapopewa majaribio na Mwenyezi Mungu, fa akramahu wa na'amahu, akapewa kingi na kuneemesha, fayaqulu rabbi akramani, yeye husema mimi nimepata takrima, nimepata takrima, nimekirimiwa, nimependelewa. Hapana, kumbe lugha ya Mwenyezi Mungu huo ni mtihani. Kwa hivyo angalia wale ambao wana elimu kubwa na ujuzi mkubwa na tatizo kwao ni kubwa zaidi. Wale ambao wana ujuzi mdogo na elimu ndogo, tatizo kwao ni dogo zaidi. Huu ni muujiza wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanayowataka watu wote bila ya kujali wana ujuzi kiasi gani, hawana ujuzi kiasi gani, lazima wajue mahali pao pa kutegemea ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo hili linatufanya wote tuelekee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kiwango kinachofanana. Wote tuna shida. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika tatizo hili hakutazama nani ana elimu zaidi, tatizo litakuwa dogo kwake kwa sababu ana ujuzi mkubwa. Nani ana fani ya sayansi na teknolojia vizuri zaidi, nani ana fani ya tiba vizuri zaidi, nani ana zana za matibabu vizuri nzuri zaidi, huyu kwake tatizo la korona ingekuwa dogo.
Kuwa na zana nzuri za matibabu haikuwa sababu kwamba tatizo kwako lisiwe kubwa, wala kukosa zana nzuri za matibabu hazifanyi kwamba tatizo kwako liwe kubwa. Huu ni mtihani wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kubwa zaidi turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hal ata Allahu lil insan ikrama huwa al-ikrama? Je, toa toza anachokitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wanadamu, hiyo ni takrima? Hapa ndipo mahali tunapotaka kupaangalia vizuri ili tupate namna nzuri ya kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na kwa neema zake, wanadamu wote ni viumbe wake. Hakuna anayempenda kupita kiasi, hakuna anayemchukia kupita kiasi kwa dhana ya utu na umbile lake. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika tumemuumba mwanadamu bi ahsani taqwim, katika umbile lililo bora kabisa. Mwanadamu huyu bila ya kujali ana imani gani, bila ya kujali Mungu anamtambua, Mungu hamtambui. Hapana, laqad khalaqna al-insana, aya insana, hakika tumemuumba mwanadamu bi ahsani taqwim, kwa umbile lililo bora. Thumma radadnahu asfala safilin, na kisha baada ya muda humrejesha katika hali duni. Alizaliwa hawezi kutembea, inaweza kufikia akazeeka akawa hawezi kutembea. Alizaliwa hawezi kusema, inaweza kafikia akazeeka mpaka kusema akawa hawezi. Alizaliwa haoni, inawezekana akazeeka mpaka ikafikia haoni. Thumma radadnahu asfala safilin, kisha tukamrejesha nyuma kabisa kuliko waliokuwa nyuma. Haya ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anaposema. Mahali pengine Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad karramna bani adama, tumemkirimu mwanadamu, tumempa thamani mwanadamu bila ya kujali ni mwanadamu wa aina gani, anamtii Mungu hamtii Mungu. Aya insan, mwanadamu yeyote amepata takrima, amepata mtihani wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kukuumba ukiwa katika hali ya namna hiyo. Je, vitu mbalimbali anavyovitoa mwana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wanadamu ni takrima, ni mapenzi, na vile anavyowakosa kuwapa wengine au lugha ya kuwanyima wengine juu huku ni kuchukiwa? Hapana, hayo yote tunatakiwa tuyaangalie katika sura nzuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza kuwaambia watu walio na kipato kikubwa wakumbuke hivi, wa fi amwalihim haqqun ma'lum, katika mali hizo wanazomiliki zimo haki maalumu za watu wengine. Zimo haki, sio haki tu, maalum, haki zinazojulikana. Tajiri akiona kapata mali, asiye akaona mali ile yote ni yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa fi amwalihim haqqun ma'lum, katika mali hizo wanazomiliki matajiri zimo haki za watu wengine maalum, zinajulikana. Wajibu wake ilikuwa ni kujua haki isiyokuwa ya kwangu katika mali hii ni ipi, aitenge na hakikishe imewafikia walengwa kwa wakati na kwa namna inayofaa. Kwa sababu wewe kupewa mali nyingi sio kwa maana una akili nyingi kuliko wale ambao hawakupewa mali nyingi. Wewe kutopewa mali sio kwamba mjinga sana kumlinganisha na wale waliopewa mali. Huu ni mtihani ameutoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama nilivyosomea aya, fa ammal insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu, ama Mwenyezi Mungu anapompa majaribia mja wake akampa kingi na kumneemesha. Haya ni majaribio kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa mmoja kumpa kingi na kumneemesha. Lakini pia haya ni majaribio kwa Mwenyezi Mungu kumpa kidogo na kumpunguzia alicho nacho. Neema na jambo zuri litakuwa hivi, almalu, mali yakunu neema, itakuwa ni neema na ni jambo linalofaa, in anfaqahu fi ta'ati llah, ikiwa mmiliki wa mali hiyo ataitoa katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mali itakuwa ni neema kwake, itakuwa ni takrima kwake, itakuwa ni jambo jema na jambo zuri kwake. Mali anayo, anfaqahu li ta'ati llah, akaitoa mali hiyo kwa ajili ya kumtii Mwenyezi Mungu au katika njia ya kumtii Mwenyezi Mungu. Wal malu niqma, Na mali hugeuka kuwa ni balaa kwa mwenye mali, in anfaqahu fi ma'siyatillah, ikiwa ataitoa mali hiyo katika kufanya maasi aliyokataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitoa mali katika maasi, mali kwako inakuwa ni nakama. Ukitoa mali yako katika taa ya Mwenyezi Mungu, mali hiyo inakuwa neema kwako na jambo la faida kwako. Kwa hivyo ataa Allah, anachokitoa Mwenyezi Mungu kwa mwanadamu, laisa ikrama, sio takrima ya kuonyesha kiasi cha kumfanya mwingine awe na masikitiko kwa kujiona hakupewa kama alivyopewa mwingine, akawa mnyonge kwa kuamini mwenzangu amependelewa na mimi sikupendelewa. Hapana, inawezekana kwa kutopewa umependelewa zaidi kuliko ungelipewa, kwa sababu wako watu wengi wanaoharibikiwa baada ya kupata. Wakipata basi wanaingia wazimu wa fedha ile na wanakuwa wanafanya maasi makubwa sana. Lakini pia wako wengi wamepata madhara kwa sababu ya kupata. Amepata na wako watu majirani waliomuona kapata, wakaingia tamaa kwa yeye kupata, wakamvizia usiku ili wakichukua alichopata, wakakichukua alichopata, lakini kwa sababu na yeye kama mwanadamu aliona ajitetee, akajikuta kile alichopata kakipoteza, maana watu wamekichukua, lakini pia kaingia na ulemavu alichokuwa nacho kizima, mguu, mkono, ameingia ulemavu kwa sababu wenye tamaa waliokitaka kitu hicho walipolazimika kutumia nguvu, na yeye wakamwacha na athari. Kile alichokuwa nacho kimechukuliwa, lakini hata ule uzima alionao na wenyewe ukaingia katika mashaka. Uzima huu umeingia katika mashaka kwa sababu tu alikuwa na kitu watu wengine wakakitamani. Asingelikuwa na kitu hicho, watu wasingekuja kwake kutamani, na bila shaka pengine asingekuwa na madhara au athari hiyo aliyokuta pale. Kwa hivyo tunasema neema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni pale unapolitumia alilokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa njia ya kheri, hilo jambo litakuwa ni neema. Sawa sawa ni mali, sawa sawa ni ugonjwa, sawa sawa ni umiliki wa kitu fulani. Ukikitumia katika njia anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiyo itakuwa ni neema kwako, na ukikitumia katika njia mbaya, hiyo itakuwa ni nakama kwako. Hili jambo linaleta pozo kwamba wanadamu wasiwe na masikitiko kwa sababu ya kutokuwa na kitu hiki na hiki. Imam Shafi anasema wala taassa anil faita, usiwe na masikitiko kwa vitu vingi vilivyokupita. Wenzio na magari, we huna. Wenzio na nyumba, we huna. Wenzio na pikipiki, we huna. Wala taassa anil faita, usipate shida mengi yaliyokupita katika sura ya namna hiyo. Wa indaka alislamu wal afia, ikiwa una vitu viwili, unao Uislamu kwa maana unamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal afia, na una afya njema. Hivyo vitu ni neema kubwa sana kama utaitumia katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu vingine hivyo unavyoviona, gari ni neema kweli, lakini kama itatumika katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usije kuwa kwa sababu ya kupata gari sasa ukageuka kuwa malaya, ukageuka kuwa mtu wa kujivuna, ukageuka kuwa mtu wa kuwadharau watu, ukajikuta ile gari uliyopata sio neema tena, imekuwa ni mtihani unaokuelekeza kwenda motoni. Lakini neema ni ile jambo ambalo bora linalokuelekeza kupata pepo na radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bal insan, tunasema mwanadamu kwa chochote anachopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mtihani kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ata Allah laisa ikram, kipawa anachokitoa Mwenyezi Mungu kumpa mtu sio takrima. Wa manati laisa hirman, na kuziwia au kukosa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio kunyimwa, wala sio kukwazwa, wala sio kukosa neema, wala si mkosi. Aliyepata asijihesabu kwamba yeye anapendwa na ana bahati sana kuliko wengine. Aliyekosa asijione kuwa ana mkosi na ana balaa kuliko watu wengine. Bal ataa Allah, bali la kuzingatia anachotoa Mwenyezi Mungu kwa mwanadamu ibtila, ni majaribio kwa sura yote atakayokupa. Wa hirmanihi dawa, na kukunyima Mwenyezi Mungu jambo ni pozo, wanasema ni kukuondolea athari mbaya ya kitu ambacho ungekipata, inawezekana usingekuwa na mwisho mwema wa jambo hilo. Tukatoa mfano, almalu neema, mali unayopata mwanadamu inaweza kuwa neema in anfaqahu fi ta'ati llah, ikiwa mali hiyo utaitoa katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Utaitumia katika kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mali hiyo itakuwa neema. Walmalu niqma, na mali hiyo hiyo inaweza kuwa ni balaa, inaweza kuwa ni mkosi mkubwa. In anfaqahu fi ma'siyati llah, ikiwa utaitoa mali hiyo katika kufanya maasi, katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu chenyewe ni hicho hicho kimoja tu. Sasa ni wakati gani tunaweza kusema mali ndiyo jambo zuri la kupata mwanadamu? Mali litakuwa ni jambo zuri la kupata mwanadamu ikiwa mwanadamu huyo ataitumia mali hiyo katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mali hiyo itakuwa ni kitu kizuri. Mali hiyo hiyo inaweza kuwa kitu kibaya sana cha kukipata mwanadamu in anfaqahu fi ma'siyati llah, ikiwa ataitumia mali hiyo katika kufanya maasi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa ni balaa kubwa sana kwake. Kwa hivyo mali kama mali sio jambo zuri wala sio jambo baya, inategemea tu ile mali na umeitumia katika sura ya namna gani. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tuna vitu vingi sana ambavyo duniani vinajitokeza. Alhamdulillah, kila mwanadamu anacho alichopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kingi au kidogo. Lugha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika wote hao anasema, fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanani. Ama anayejaribiwa na Mwenyezi Mungu akapewa kingi husema yeye, sio anasema Mwenyezi Mungu, fayaqulu rabbi akramani, Mungu amenitukuza, Mungu amenikirimu, kama vile Mwenyezi Mungu kampendelea. Na mwingine anasema wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu, ama mwingine tunapomjaribu tukampa kidogo, fayaqulu, husema huyo, sio Mwenyezi Mungu, anasema huyo aliyopewa kidogo, rabbi ahana, ni Mwenyezi Mungu kanitupa mimi na mkosi. Hapana, huyo wa mwanzo kapewa mtihani na huyo wa pili amepewa mtihani. Wote wanatakiwa utumikie mtihani yao kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Almalu ni'ma, mali ni neema, in anfaqahu fi ta'ati llah, ikiwa mwenye mali ataitoa katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walmalu niqma, na mali inaweza kuwa ni nakama, inaweza kuwa ni balaa, inaweza kuwa ni mkosi. In anfaqahu fi ma'siyati llah, ikiwa mwenye mali ataitoa mali hiyo katika kufanya maasi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hilo jambo litakuwa zito na baya kwake katika sura hiyo, ndio anakuwa na mali. Kwa hivyo tunahitaji kuangalia ni wakati gani mwanadamu anatosheka na kile alichopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wa Zubadi wanatuambia alqanaatu kanzun la yufna, kutosheka ni kasiki la mali lisilokwisha. Kuridhika na alichokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni utajiri mkubwa kuliko utajiri mwingine wowote, kwa sababu dhana ya utajiri ni kutosheka na kile ulichopata, na dhana ya ufakiri ni kutotosheka na kile ulichopata. Kwa hivyo yoyote ambaye hatosheki na alichokipata, huyu ni maskini, ingawa nadharia ya macho yanaonekana na mamilioni, madhali hayamtoshi, huyu ni maskini. Na inawezekana ikafikia hatua ya ufakiri ingawa na mamilioni. Sikiliza msemaji anaosema, innal bakhila wa in afada ghina la tura alayhi makhayila alfaqri, mtu bakhili hata kama atakuwa na mali, utakachokiona kwake ni alama za umaskini. Ni kwa sababu gani? Hatosheki na kile alichokipata, bado anaendelea kukibania kiwe kingi kuliko hapo. Huyu ni bakhili. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waman yuqa shuhha nafsihi, mwenye kuondolewa tabia mbaya ya ubakhili, faulaika humul muflihun, hao wamefanikiwa katika maisha. Umepata kidogo ukamshukuru Mwenyezi Mungu ukakitumia kwa namna inavyofaa, usije ukakiona hicho kidogo ulichokipata ikawa hakikutoshi, unakesha usiku ili upate kingi zaidi, mpaka unakuwa katika wale wanaosema taisa abdu dinari wa dirhama. Wameangalia watumwa wanaoabudu pesa, wanaoabudu dirhamu, wanaoabudu kamari, wanaoabudu dola. Manake kuna watu wanakuwa watumwa, wanakesha usiku hawalali, kisha aongeze pesa zake. Analala akifanya mahesabu kwamba atapataje pesa hizo, atapataje pesa fulani, na analala akifanya mahesabu kukagua watumishi wake wamemuibia kiasi gani, ingawa hizo pesa hata akizipata hazimsaidii katika kula, Hazimsaidii katika kulala, hazimsaidii katika matibabu, hazimsaidii katika usafiri. Ni pesa tu ambazo anaamini ni zake. Wataalamu wengine wanasema huu ni utajiri wa kufikirika. Kuna utajiri wa kifikra. Dar es Salaam kama hii una nyumba 50 za ghorofa, alhamdulillah, zote ni zako. Katika hali ya kawaida zinaonekana huu kifikra ni zako, lakini nyumba hizo huwezi kulala nyumba zote 50. Kwa hiyo atalala watu wengine kabisa. Kwa hivyo wewe hizo nyumba zinaitwa zako, lakini wanaozitumia ni wengine. Inawezekana unazipangisha, zinakuletea fedha. Fedha inayoletwa inaweza kufika bilioni 50, bilioni 10. Na wewe kwa sababu unahitaji kula, unakula shilingi milioni 1 tu. Mabilioni yote yaliyobaki yanabaki pembeni. Katika nadharia ya kichwa ni za kwako, lakini katika uhalisia wako wanaozitumia. Una sababu gani ya kujipa tabu ya kukosa usingizi kukusanya mali ya namna hii? Ulipoikusanya sasa huwezi kuitumia, huwezi kula, huwezi kulala, huwezi kufanyaje. Una nyumba 50, huwezi kulala nyumba zote, inabidi ulale nyumba moja tu. Na ikiwa ina vyumba 10 utalala chumba kimoja tu, na ikiwa chumba cha futi 12 kwa 12 utalala futi 2 tu. Una sababu gani ya kuhangaika na nyumba 12, nyumba 50, nyumba 100? Kumbe unahitaji nyumba moja tu. Unahitaji kuwa na nyumba ya vyumba 60, unahitaji vyumba 60 vinakupa shapu ya nini? Kumbe unahitaji kulala chumba kimoja tu. Unahitaji kitanda cha futi 10 kwa 10, kumbe inahitaji futi 2 tu ya kulala. Huu ni utajiri wa kufikirika. Mali ya namna hii itakuwa neema kwako kama utaitumia kwa taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwako utakuwa ni mtihani na balaa utakaokupeleka motoni kama mali hiyo itatumika katika maasi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuangalie vizuri vitu katika uhalisia wake. Ndio maana katika kipindi chetu cha mwanzo tukasema alwahyu yuwajjihu al-aql, wahyi huelekeza akili nini cha kufanya, kipi kinachotakiwa kufanya. Bila ya jambo hilo itakuwa ni vigumu sana mwanadamu kuona anachofanya kiko sawa kiasi gani, muda wa kuwa amekosa mwongozo. Sawa na hapa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na takrima yake amewapa wanadamu, yarzuku man yashau bighairi hisab, anamruzuku anayemtaka bila ya kipimo, bila ya kujali anamtii au hamtii, kwa sababu anachotoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio kumpenda aliyempa, na anayempa kidogo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio kumchukia kwa kumpa kidogo. Anayempa kingi amempa kama mtihani na majaribio, aliyempa kidogo amempa hivyo kama mtihani na majaribio. Kila mmoja atumikie mtihani yaliyopewa katika majaribio yake kufaulu kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ndio jambo la msingi la kuzingatia katika maisha yetu ya kila siku, ili isifanye wale walio na kipato kikubwa wasio na kipato wakajikuta wamekosa raha kwa kuwatazama walio na kipato kikubwa. Lakini pia wale wanao kipato kikubwa wasije wakajifaharisha wakajiona wao ni bora zaidi kuliko wale wasiokuwa na kipato kiasi cha kuwadharau. Kumbe wao wamepewa mtihani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wangapi waliosoma wameajiriwa kazi na watu ambao hawakusoma? Ingelikuwa elimu ndiyo sababu ya ujuzi wa kuyajua maisha na kupata mali, basi wenye elimu peke yake ndio wangekuwa matajiri. Ni wangapi wenye elimu walioajiriwa na watu wasiokuwa na elimu? Hili ndio kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza kuwa na ujuzi mkubwa sana ukaajiriwa na mtu asiyekuwa na ujuzi wowote, alafu kwa ujuzi wako yule anatajirika. Na ukiona kwamba huyu anatajirika kwa sababu yangu mimi, wewe ondoka hapo, kafanye mwenyewe. Utaona utakavyolala na njaa, na yeye atakuja mtu mwingine amfanyie kazi, ataendelea kutajirika. Hii ni mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yarzuqu man yasha'u bighairi hisabi. Dhalika fadlullah yutihi man yasha. Hizo ni fadhila za Mwenyezi Mungu, anampa anayemtaka. Na katika kutoa huko Mwenyezi Mungu anatoa kwa njia ya mtihani na majaribio. Kila mmoja wetu awe tayari kutumikia mtihani aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupata radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haimaanishi kwamba watu wakose kufanya jitihada ya kujitafutia hiki na hiki, lakini kitafute hicho na hicho katika njia ya halali na misingi ya halali ukitaka radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ikitokea umekipata ulichokipata, baada ya kukipata hakikisha kinatumika kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitakuwa neema kwako. Usipokitumia katika njia anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa umetafuta balaa, utakuwa umetafuta nakma, lakini pia utakuwa umeanzisha mwenyewe chanzo cha kupeleka motoni.
Waliyadhu billahi min dhalika, na tumuombe Mwenyezi Mungu atukinge katika hayo. Ndugu zangu mnaonisikiliza, alhamdulillah rabbil alamin, Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake amewaruzuku wanadamu vipawa vya namna mbalimbali. Nachotaka ukielewa katika somo la leo, anachotoa Mwenyezi Mungu kwa wanadamu kikiwa ni mali, basi maana yake sio takrima, sio maana yake upendeleo, sio maana yake wewe ni mtu mzuri. Huo ni mtihani kwako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na aliyekosa asiamini ni mkosi, asiamini ni mbaya, asiamini yeye sio mtu mzuri kwa Mwenyezi Mungu. Huo ni mtihani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja ajitahidi kuutumikia mtihani aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa namna itakayofaa, itakayompa radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ndilo somo tunalolipata kupitia kauli hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akramani wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanani. Ama mwanadamu anapopewa na majaribio na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akapewa kingi kusema nimekirimiwa. Ama mwanadamu anapopewa majaribio na Mwenyezi Mungu akapewa kidogo kusema mimi nimesahaulika. Lugha ya Mwenyezi Mungu kwa aliyepewa kingi amepewa mtihani. Lugha ya Mwenyezi Mungu aliyopewa kidogo amepewa mtihani. La muhimu na kubwa zaidi, kila mmoja atumikie mtihani wake kwa namna itakayofaa. Na kwa kauli hii pigia mstari neno hili, fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu, pigia mstari hapa, fayaqulu. Ama mwanadamu anapopewa mtihani na Mwenyezi Mungu akapewa kingi na kuneemeshwa, fayaqulu, husema yeye huyu aliyepewa kingi, rabbi akramani, Mwenyezi Mungu amenitukuza, Mwenyezi Mungu amenikirimu, takrima hii. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqul, piga mstari kwenye neno hilo fayaqul. Ama anapojaribiwa na Mwenyezi Mungu akapewa kidogo, fayaqul, husema rabbi ahana, Mwenyezi Mungu amenitupa. Lakini lugha ya Mwenyezi Mungu sio hii. Lugha ya Mwenyezi Mungu ni mtihani kwa aliyempa kingi, mtihani aliyempa kidogo. Uliyepewa kidogo kwa mtihani huu, shukuru Mwenyezi Mungu, fanya jitihada kwa katika njia za halali, utokane na kupata kipato kidogo upate kipato kingi. Na utapofika kwenye kipato kingi, bado usijisahau kwamba sasa kule sasa kumenema. Hapana, utaingia katika mtihani wa pili wa mtihani wa majaribio ya Mwenyezi Mungu kupewa kilicho kingi. Lakini tunasema lugha fupi, almalu ni'ma, mali ni neema, in anfaqahu fi ta'atillah, ikiwa utaitoa katika taa ya Mwenyezi Mungu. Walmalu niqma, na mali ni balaa, in anfaqahu fi ma'siyatillah, ikiwa utaitoa katika maasi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.